Wahenga husema lisilobudi hutendwa. Msemo huu unaonyesha kuwa wakati mwingine maisha yanatulazimisha kufanya maamuzi au kuchukua hatua zisizoepukika. Hali hii inaendana na safari ya Hussein Semfuko ambaye licha ya changamoto mbalimbali katika soka aliendelea kusonga mbele kwa bidii, kujituma na kuonesha thamani yake katika uwanja wa michezo. Endelea kufuatilia T-Media, chaneli ambayo inakuletea vipindi vya kimichezo. Na kama wewe ni mdau mkubwa wa michezo, basi hapa ni nyumbani na sisi tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa kimichezo. Na langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, nikiwa nimevalia jezi yangu namba 7 kukuletea Majaro. Na hii ni simulizi au makala ya Hussein Semfuko, nyota chipukizi wa Coastal Union. Katika ulimwengu wa soka la Tanzania, majina mapya yanaendelea kung'aa na kuonyesha matumaini kwa taifa katika miaka ijayo. Miongoni mwao ni Hussein Daudi Semfuko, kiungo mahiri ambaye ameanza kuonyesha ubora wake na klabu ya Coastal Union na pia katika timu ya taifa ya vijana. Jina lake kamili ni Hussein Daudi Semfuko, ambapo alizaliwa mnamo Mei 17, 2004 na ana umri wa miaka 21. Nafasi anayodumu kucheza ni kiungo wa kati, yani central midfielder. Klabu ambayo anaichezea ni Coastal Union. Namba ya jezi anavaa namba 9. Semfuko alianza safari yake ya soka akiwa mchezaji chipukizi akicheza mitaani na katika mashindano ya vijana. Umahiri wake katika usomaji wa mchezo, pasi za uhakika na nidhamu uwanjani ulimfanya aonekane na kupewa nafasi ya kujiunga na timu za vijana kitaifa. Na mnamo mwaka 2022 aliteuliwa kujiunga na timu ya taifa ya vijana under 20 ya Tanzania, ambapo alishiriki mashindano ya CECAFA under 20. Katika mashindano hayo alicheza mechi mbili na kupata jumla ya dakika 165 akionyesha uwezo mkubwa wa kiungo wakati mwenye akili ya mchezo na nguvu ya kupambana. Akiwa na Coastal Union, Semfuko ameendelea kuaminiwa na benchi la ufundi, ambapo amekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza katika mechi za ligi na mashindano ya kimataifa. Na mnamo mwaka 2024 alionekana kwenye mchezo wa CAF Confederation Cup ambapo alicheza dakika zote 90, jambo linaloashiria kiwango chake kuendelea kuimarika. Ana uwezo mzuri wa kuokoa mipira na kusambaza kwa usahihi. Pia ni mpambanaji mwenye nidhamu na ana uwezo wa kucheza mechi kwa kasi ya juu. Tena hucheza kwa ujasiri dhidi ya wapinzani wakubwa na ana maono ya mbali. Hussein Semfuko ni mfano wa vijana wanaojituma na kuonyesha kuwa soka linaweza kuwapa dira ya mafanikio. Anaonekana kuwa nyota wa baadaye wa Tanzania, akipewa nafasi zaidi, mafunzo na mazingira bora ya kukuza kipaji chake. Mashabiki na wadau wa soka nchini wana kila sababu ya kufuatilia kwa karibu maendeleo ya kijana huyu ambaye kwa sasa amejiunga katika viunga vya Msimbazi na kuweza kusaini mkataba wa miaka 3. Karibu Semfuko katika viunga vya Msimbazi. Wanasimba wanasubiria kukiona kipaji chako kitamu ambacho uliweza kukionyesha ukiwa na timu ya Coastal Union. Endelea kupambana, wanasimba wanakutegemea. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, na ukitaka kutangaza nasi matangazo yako basi wasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo zipo hapo kwenye kibango cha YouTube channel. Basi kupitia hapo endelea kufuatilia T-Media kwa sababu tuna taarifa nyingine zaidi za usajili ambao umesheheni na ambao unaendelea kutangazwa hapo baadaye. Asante.